Pili tutapata kuingia sasa ndani zaidi ya haya magazeti na Evans Bukuku kupitia Soma Hiyo kwa hisani kubwa ya Plascon.
Naam.
Muda umefika, muda umewadia na magazeti yako tayari.
Yeah. Tuanze kusoma. Ila wakati huo tunaendelea mada yetu by the way. Umewahi kukatishwa tamaa kabisa, ukataka kufanya kitu mtu akakwambia wewe utoboe, wewe uwezi, wewe kama nani? Alafu wewe ukakata tamaa kidogo, lakini ukasema ngoja nijaribu. Ulivyojaribu ukatusua vibaya sana. Sasa ilikuwaje kwaje? Ongea na sisi, namba yetu 0742 111 777. Right now ngoja niangalie magazeti kwanza ya Kiingereza. The Citizen this morning, why latest gold rally is good news for Tanzania. Gold, which traded at $2,625 per troy ounce at the beginning of January, has soared to 3,391 per troy ounce in June, meaning that Tanzania is poised to boost its foreign exchange earnings through maximizing returns from exports of the precious metal. Kumbuka tumeanza kuhifadhi dhahabu kama dhahabu. Hapo BOT, gold accounts for approximately 80% of the mining sector's contribution to the economy. Uchimbaji wa madini mbalimbali, basi ujue kwamba dhahabu ni asilimia 80. What did Dr. Suleiman Misango wa BOT Policy and Research Director say? We expect to generate more foreign exchange from exports. The gold we hold in our reserves is classified as monetary gold, which carries a higher value and will yield more foreign currency, especially for those exporting it. Haya, Samia pledges speedy Tunduma clearance as Mwalimu promises monthly pension for elderly. Jamani, hii issue ya Tunduma hii. Yani, it's been so long. It's been so long. Yani, you know, eti kuna foleni pale Mbeya katikati pale. It's a two-laner.
Mbeya.
Pale Mbeya, the Tanzania Zambia, that highway. Ni two lanes mpaka leo, imagine.
Ndo maana wanasema wataweka nani nne.
Hadi Tunduma. Yes, lakini it's taken so, yani ni miaka mingi. Yani hii imenishangaza sana. Na sasa hivi yani kama hii akifanya hii, anatoboa. Maka Mbeya nao kuna ubishi. Ni kwetu tunafahamu. CCM presidential candidate Samia Suluhu Hassan has unveiled a multifaceted strategy to tackle the notorious traffic gridlock at the Tunduma border post, a crucial gateway for trade between Tanzania and South Africa, Southern African nations. Speaking at a campaign rally in the Songwe region on Wednesday, September 3rd, that's yesterday, President Suluhu Hassan outlined her plan, which focuses on two major infrastructure projects, the comprehensive rehabilitation of the Tanzania-Zambia Railway Authority Tazara line and the expansion of the main rail road way leading to the border. And I quote, "To strengthen Tazara, we must rebuild it from the ground up. We have already signed an agreement with our partners in China to begin this work." I think it's a $4 billion contract here. She said during the rally, she emphasized that shifting a significant portion of heavy cargo from trucks to the railway would alleviate congestion and enhance Tanzania's position as a regional logistics hub. As I used to love traveling by train, huh? From there, it was the most beautiful experience.
Hadi?
Hadi Mbeya. Beautiful. Kwanza huna stress.
Alafu hiyo the scenery.
The scenery, and then usiku ukivuka daraja unasikia
Zile tunnel.
Na tunnel hazikuwa nyingi sana over the bridges. You can
Aha.
these are childhood memories sasa. TikTok revolutionizes how Tanzania SMEs reach customers. Unakumbuka jana tumeuliza jamaa kuhusiana na issue za nani? Ya content creators. Presidential aspirant. Costa Kibonde. Remember, our content creators
Nakumbuka ulimuuliza, I think ilikuwa ni kwenye teke linalokujia.
natengeneza wizara. Yes.
Yes.
Natengeneza wizara inayohusika kwenye hilo. I wonder if ilitoka hilo. TikTok is rapidly evolving from a platform for viral trends into a powerful business and discovery tool, giving Tanzanian entrepreneurs a cost-effective way to showcase their products, reaching new customers, and grow their sales without the hefty price tag of traditional advertising. And not only that, by the way, remember there's also something called analytics. You can't argue with analytics. That's a good thing. Yani hizo hazijachezewa, ni zenyewe original OG. TCU's directive has over 67,000 enrolled multiple varsities. The Tanzania Commission for Universities, TCU, has directed students with multiple admissions to make firm choices so as to create space for thousands of others who missed out in the first round of admissions. Eti wewe unaamua una apply sehemu 20 kwamba moja akikubali fresh. Jamani. Lakini Mungu alisema jana jamaa kwamba university education will be free.
Alisema kuanzia chekechea mpaka university.
Yes.
Ukamuuliza, kwa hiyo ile nani bodi ya mikopo vipi?
Bodi ya
Akasema Itavunjwa.
inavunjwa.
Inavunja.
Unakopesha nini wakati ni bure? If not, why not, by the way?
Navunja.
Ngambire. Just imagine.
Basi.
Yeah. Pork industry players converge in Dar to chart growth path. Stakeholders in Tanzania's pork industry will converge in Dar es Salaam next week to explore ways of strengthening the sector's contribution to the national economy.
Ale.
Kimoro, oh yeah.
Wapi wamesema?
Kwa nini unataka kujua?
Ah, it's an investment wewe.
Okay, according to data from the Ministry of Livestock and Fisheries, yeah, the livestock sector contributes about 6.2% of Tanzania's GDP. Yeah? It also employs some 4.6 million Tanzanians across its value chain and is expanding at an annual rate of 5%.
Unaona?
Sasa hiyo meat production rose by 9.4%. Mwaka jana hiyo, au sio? Wapi itafanyika?
I'm interested.
Naitafuta hapa. Yaani wanakutana hapa. Wewe unaona kwa nini gazeti na wewe? Au uchukue.
Nitalibeba.
Yeah, asante. Asante.
Hiyo muhimu sana ise.
Asante. Kisa kitu
Acha niende nikakutane nao wale ambao tayari wamebobea kwenye hiyo biashara.
Kimoro.
Wanipe mawili matatu.
Ala, basi ni vema.
Si ufugaji? Si ni ufugaji? Naomba ile gazeti.
Ndio.
Naomba.
Angalia leo mbishi. Angalia, hebu lione hilo.
Asante.
Lione, litazame hilo.
Sasa uongee mwenyewe hapa.
Haya sasa niko na gazeti hili hapa la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Samia tangaza mikakati mizigo Tunduma. Asante sana. Hiyo tumezungumza sana. Yaani kwanza mi barabara nne hazitoshi. Ewe barabara sita kabisa. Ieleweke moja kwa moja. Tunafanya hivi kwa ajili ya future.
Kulingana na uhitaji wa pale.
Because by the time umalize barabara nne itaanza kujaa tena. Bandari umeona ilivyokuwa.
Yeah.
Ajivunia ufanisi bandari ya Dar, Tazara kujengwa upya, Nchimbi ya msifu maendeleo ya nchi, tume ya maridhiano yaja. Tume ya maridhiano tena ile 4R sio ndio ile ile au ngoja kwanza tuangalie. Chama cha Mapinduzi kimeahidi kutekeleza mikakati ya kumaliza msongamano malori katika barabara kuu ya Tanzam kwenye mipaka ya Tunduma na nchi ya Zambia. Mgombea urais wa Tanzania kupitia CCM Samia Suluhu Hassan alijitangaza moja ya hatua hizo ni kuijenga barabara hiyo iwe ya njia nne. Mama, mimi naomba njia ziwe sita. By the time tumalize hizo nne zimeshajaa. Sita at least tunafikiria for the future jamani. Naomba. Barabara hiyo imeanza kujengwa njia nne kuanzia Igawa hadi Tunduma ikiwa na urefu wa kilomita 75 ili kuimarisha usafirishaji wa mizigo. If you didn't know, by the way, Tunduma ilikuwa inapokea mizigo kama 3.7 million hivi tani. Sasa hivi lakini imepanda. Imepanda kubwa hadi tani milioni 9. 2.5 times the amount. Sasa na barabara ni zile zile, ndio unasikia zile ajali kila siku pale. Twende pole pole, lakini tunaomba njia sita. Yeah, just saying as a mdau. Nchimbi, Samia ni bingwa wa diplomasia na maendeleo, na ndio maana tu Costa Kibonde alitamani kabisa abaki pale Ikulu amsaidie katika kazi hiyo. UMD yaahidi kutatua kero kubwa tano siku 100 Ikulu. Watu wanasemaga rais Wanatatua kero kubwa tano siku 100 Ikulu.
Nasema?
UMD. Mgombea urais wa chama cha Union for Multi-Party Democracy UMD Mwajuma Milambo amesema wamejipanga kutatua kero kubwa tano ndani ya siku 100 madarakani. Akizungumza na gazeti hili hapa, Milambo alisema anatambua kero kubwa zinazosumbua wananchi kwenye masuala ya afya, maji, elimu, miundombinu na sekta binafsi. Hivyo chama chake kimejipanga kuzitatua mapema. 100 days. Well, if it was that easy.
Hizo tano amezitaja?
Ndio maeneo haya wamezungumza.
Jana nani Costa Kibonde alisema elimu, afya na kilimo.
Ndio. Okay, huyu kilimo haja kabisa kwenye afya, maji, elimu, miundombinu, sekta binafsi.
Yeye kataja Okay.
Mwingine anasema ajira nini. By the way, mahakama yatoa maagizo kesi ya Mpina. Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Kuu Dodoma inatarajiwa Septemba 8. Sio wiki tena. Okay, mwaka huu kusikiliza shauri la msingi lililofunguliwa na bodi ya wadhamini waliosajiliwa wa ACT Wazalendo na mgombea urais aliyeteuliwa na chama hicho Luhaga Mpina dhidi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC na mwanasheria mkuu wa serikali. Pia mahakama hiyo imetoa maagizo upande wa wapeleka maombi na wajibu maombi kuwasilisha hoja kabla ya tarehe tajwa na kusikiliza shauri hilo na kufanya ufafanuzi wa yaliyowasilishwa. Sasa lini hiyo? Agosti, Septemba 8 saa 8 mchana kweupe. Haya tutaangalia hapo. Tuendelee ama tusiendelee?
Chaumma kurudisha hadhi ya viwanda Tanga. AAFP yaahidi kuondoa ma RC ma DC miaka 10. Chama cha wakulima AAFP kimesema serikali yake itaondoa wakuu wa mikoa kwa miaka 10. Ilani ya uchaguzi ya chama hicho 2025-2030 imeeleza kwamba pia AAFP itaondoa wakuu wa wilaya na makatibu tarafa kwa miaka 10 ili kubana matumizi ya serikali. Unasikia vikao vinafanyika kwa online tu peke yake. Huyu nani yuko wapi? Kwa nini mtu magari yote yachome mafuta yaende kule? Wewe bwana, tuende kazi. Wakandarasi wazawa walipwa bilioni 100. Serikali imesema kati ya Julai hadi Agosti mwaka huu serikali imelipa wakandarasi wa ndani zaidi ya shilingi bilioni 100. Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega alisema hayo Dar es Salaam jana kwenye kongamano la Umoja wa Wakandarasi na Watoa Huduma Shirikishi Tanzania TUCASA TUCASA. Wafugaji wafanyabiashara wa nguruwe wataka sera uwekezaji kulinda maslahi. Ndio ilikuwa nazungumza. Chama cha wafugaji wa nguruwe Tanzania. Yule jamaa tu nguruwe yuko wapi siku hizi? Ndio inashtakiwa.
Nani Manguruwe?
TAPIFA kimesema wafugaji na wafanyabiashara na nguruwe wanakabiliwa na uhaba wa machinjio yenye leseni na ugonjwa wa homa ya nguruwe. Hiyo story ipo hapa.
Nimeona by the way kuwa export market Tanzania ambao wanauza nyama za kutoka Tanzania ambao ni pamoja na of course beef, hiyo nani, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi,
11 hadi ndio. Ndio.
kuku pamoja na kirimoro
Kimoro.
imeongezeka kwa sana na sasa hivi imefikia nchi 11, yani tunapeleka kwa nchi, tunauzia nchi 11 zikiwemo
China lazima wapo.
Bahrain, Comoros, Hong Kong, Jordan, Kenya, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arabia, United Arab Emirates pamoja na Vietnam.
Ndio. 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 Ala.
Yeah. So ndo maana wanataka kufanya hiki kikao ambacho ni wiki ijayo, lakini hawajasema ni wapi, ila wamesema kuwa kuna wanategemea watu kutoka nje ambao ni wakulima wa Kirimoro kutoka nje ili waje wawafundishe wa Tanzania.
Ndio.
Lakini nimesikitika kuwa sio hii, nifikiri ni farmers, ni Farmers Association 9 tayari zimesha thibitisha kuwa watashiriki.
Yes. Safi.
Yeah, acha tuende kujifunze mbinu mpya, mbinu.
Jamani, niko na
Hapo ile gazeti ndio hilo.
ngoja kwanza.
Nataka kuangalia ni wapi.
Habari Leo hii hapa, shika.
Naomba. Yaani sijaona ni wapi wanafanyia hii nani.
Yaani sumbua. Hajasema wapi?
So kwa nini waseme?
Itafuta sehemu nyingine.
Si ndio maana huku nimekosa, natafuta huku.
Kwa hiyo tusubiri hapa tuendelee kutangaza.
Ah, wewe endelea.
Nonsense. Ndio maana nyuki imetokea uwanjani. Najua anacheza nyuki inatokea.
Ila da.
Eti afu wameong'ata upande mmoja tu wa Zanzibar.
Nani amekwambia?
Nimeongezea.
Mtoka hapa.
Haya, mwendo wa ahadi Samia
Ulikuwepo?
kama boda boda. Samia badili upepo Tunduma akiahidi barabara njia 4. Mimi naomba nisitize, mama naomba njia 6. Bandari kavu na kituo cha malori. Mwalimu akomaa na pensheni kwa wazee. Kuna picha habari hapo. Ukiangalia hizi nyomi hizi, unaona hizi nyomi ni ligi tofauti. Umeona huko na huko. Au engo ya kamera. Ukitaka kuangalia kwa kura peke yake hapo utasema hii ya CCM unaona kama watu wengi. Afu hii ya Chaumma kama vile kama engo haiku au ni engo ya kamera, saa zingine ni engo, unajua. Lakini angalia size ya speakers nitaona hii itakuwa ni maeneo fulani. Anyway, polisi yachunguza kesi ya polisi kupora bodaboda. Nini? Polisi yachunguza kesi ya polisi kupora bodaboda. Polisi yachunguza kesi ya polisi kupora bodaboda. Hiyo inakuja hiyo.
Ndio hivyo.
Inaitwa dog eat dog, mbwa kala mbwa. Au sio? Because hiyo inabidi uminvestigate mtu wako. Alafu nakaa ni boss wako. Moshi, Jamhuri imeelezea mahakama ya hakimu mkazi Moshi kuwa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro bado linaendelea na upelelezi wa kesi ya wizi wa pikipiki kwa kutumia silaha inayowakabili askari wanne wa kitengo cha intelijensia. Hawa askari wanaoshtakiwa kwa kosa hilo, hakimu mkazi kuna Ali Mkama, Ramadhani Jumanne, Good Luck Richard, hana good luck huyo, na Zakaya Sanga na Victor Shelukindo, wote wakiwa na cheo cha sergeant. Hapa mtu sajini. Mimi nahisi ni sergeant. Haya, tuendelee hapa. Let's look at this one. Wanafunzi 116,000 kuanza safari vyuo vikuu, na hatima ya Mpina Jumatatu, serikali haina pingamizi. Huku waliokuwa watumishi Kigamboni kizimbani.
Wamefanyaje?
Wameharibu sehemu, inasemekana. Unajua zote hizi ni tuhuma. Dar es Salaam, aliyekuwa mkuu wa idara ya fedha na mhasibu wa manispaa ya Kigamboni Jonathan Manguli mwenye umri wa miaka 38 na wenzake 12 wakiwemo wafanyabiashara wamefikishwa mahakamani wakikabiliwa na mashtaka 10 yakiwamo ya kuchepusha fedha na kuisababishia wizara ya TAMISEMI hasara ya milioni 165.
Yeah.
Jamaa wameficha sura zao ile mbaya kutoonekana hapa, wako hapa 12. Wakwambia Tanzania sehemu ya ushirikiano mkubwa sana ni katika sehemu ya kupiga kwenye upigaji. Kibonde iko hapa. Kibonde, kijana bila elimu sawa na kumfunga maisha. Umeona hapa nani? Makini iko hapo. Green and white ndio colors.
Chama cha Makini, green na white. Okay.
Huku Nipashe Mwanga wa Jamii, Profesa Kaisi aonya, asi kuna biashara kuzaa kwa kisu.
Umeiona hiyo?
Umeona hiyo? Ni mwasisi huyu nani unamsema huyu Profesa Kaisi ndo nani? Ni mwasisi wa upandikizaji mimba nchini. Ataka madaktari wenzake warudi katika, yes.
Hiyo ni IVF. Okay.
I assume so. Wenzake warudi katika misingi ya taaluma. Yeah, na mimi nakuota hapa ni vyema jamii ielewe si kila uchungu mgumu ni sababu ya kufanya upasuaji. Kuna taratibu za kitabibu ambazo lazima daktari azingatie kabla ya kuchukua uamuzi wa kumpasua mama mjamzito.
Sawa sawa. Siku hizi unaulizwa wewe unataka kujifunguaje?
Unataka maumivu?
Unataka natural birth au unataka kisu? Wakati zamani ilikuwa kisu ni mpaka kwenye dharura.
In case of yes.
Ehe. Kwa imetokea mtoto amekwama au imetokea umeumwa uchungu kwa muda mrefu kupitiliza na kadhalika, au mtoto ni mkubwa sana. Ehe. But siku hizi eti unachagua mwenyewe. I'll choose yeah.
Ili mambo yabaki pale pale, mimi naomba tumbo tafadhali. Thank you very much.
Wewe Mungu ni wa ajabu sana. Vitu waga vinarudi vizuri tu.
Kweli kabisa.
Kwani tumeumbwaje jamani?
Asante. Hashtag rubber band. Mtoto mchanga.
Kabisa. Kabisa by the way.
I see kuna story tuko kwenye issue za watoto hapa. Kuna mtoto mchanga auawa kikatili akichoma moto.
Ai?
Katika tukio la kusikitisha lililozua taharuki kubwa kwa wakazi wa mtaa wa Matulole, keta ya Buhalahala, wilaya Geita, mtoto mchanga anayekadiriwa kuwa na umri wa siku moja amekutwa ameuawa kwa kuchomwa moto kikatili. Hiyo. Kwa mujibu wa mashuhuda, tukio hilo lilitokea juzi asubuhi na kuibua simanzi na maswali mengi kuhusu uhalifu huo wa kinyama.
Mi nadhani itakuwa ni kwa sababu baba amegundua au amehisi kuwa mtoto sio kwake.
Mtu aliyegundua pale anajua asemaje? Yaani alijua kwamba ule moto, alidhani kwamba watu wamekuja kuchoma mzogo wa kuku. Asema niliposogea tu kumbe ni mwili.
That's so unfair.
Asema huyu ni wa mbinguni tu huyu.
Da?
Moja kwa moja fast track.
So unfair.
Yes. Anayefanya hivyo ni nani?
Atakamatwa tu lakini.
Akili yake haiko sawa kabisa.
Atakamatwa tu kwa sababu si watajua tu nani alikuwa na mimba hapo mtaani.
Siku hizi bwana unashangaa mtu hapa msi mdogo pengine, lakini kuchoma moto.
Atakamatwa aliyekuwa mjamzito, alafu ataelezea vizuri sasa.
Au labda because nikumbuka hii hapa ni investigation inaendelea.
Ndio.
Isije kama alizaliwa stillborn. Sawa?
Lakini stillborn kwani unamchoma? Si unazika?
Akajaribu kufuta ushahidi. I don't know.
Unafutaje ushahidi? Yaani wa kazi gani?
Ni jambo la ajabu esi. Ngoja kwanza magazeti bidi yaishie hapo hapo.
Tumalize.
Maana da tunabaki na hiyo story.
Soma hiyo. 92.5 Mjini FM, Forodhani inasikiliza.
Ya kwaya ya wimbo wa Darasa I Don't Care.
Bonge la vibe hiyo.
Ambayo inatufikisha saa 4 kasoro dakika 2.
Bonge la vibe. Alafu kesho ni? Kesho ni?
Holiday.
Thank you so much. It's a holiday.
Si atapiga huyo.
DJ Sudi Black jiandae kwa ajili ya kesho.
Mambo yake ya kuchelewa chelewa akome. Oya. Kesho saa 12 hapa. Umesikia? Kesho saa 12. Eti humu tu.
Wewe mziki.
Ana vibe huyu. Okay, sio kawaida. Lazima anakuwa anakunywa Super Commando Berry.
Nakwambia. Chapati hizi mbili.
Za moto.
Yaani umesha hii inaitwa kifurushi. Ni bando.
Ni package inaendana.
Yaani supu yako fulani amazing, chapati mbili and then una soda yako fulani amazing inaitwa Super Commando ya berry ile.
Baridi.
Umemaliza. Finish.
Kabisa. Hapo mpaka uje ujitafute tena saa 7 huko mchana, saa 8.
Au usipoangalia pale pale upo kunywa ile kitu unasinzia tu.
Lazima by the way.
Inakuzima.
Unajikuta tena kama wewe hapo unaamka mapema hivyo. Asema uamke mapema.
Alafu ule upepo fulani hivyo Dar es Salaam.
Kwa siku hizi.
Unakuja kuamsha.
Unajua unaanda mazingira wewe.
Unakuja kuamsha na paka.
Anataka mifupa. Ile paka wako amevunjika mguu pale.
Sabani alikwambia nataka mifupa nani? Yeye anataka mnofu.
We mifupa tu.
Asante sana.
Tumeambiwa hapa kwanza katika ile nani? Katika ile story ya pork na nini?
Yeah.
Wamesema kuwa tunatakiwa yani FAO walikuwa tukua kila mtu anatakiwa kula at least kilo 50 za nyama kwa mwaka.
Kilo 50 za nyama kwa mwaka.
Kwa mwaka, ambao ni a combination ya nyama nyeupe na nyama nyekundu. Yani hiyo mix mix.
Yeah.
Lakini statistics zinaonyesha kuwa Tanzania currently tunakula kilo 15 kwa mtu mmoja mmoja kwa mwaka.
Kwa wastani.
Yani hata nusu hatujafika.
You know that's like a kilo a week. Kilo moja kwa wiki hiyo wastani. Because wiki ziko 52. Kwa hiyo almost like kilo moja kwa wiki. Kwa hiyo kwa siku nne hizi kuna gramu 250 fulani amazing za nyama.
Wewe mimi unajua naweza kupika ile nyama robo tukala siku mbili. Unafikiri
Eh.
maisha yanaendelea.
Nyingine unapika wireless. Wali, maharage, mboga ya majani, kachumbari fulani safi. Umemaliza kazi.
Kweli?
Eh.
Nyama jamani, nyama. Napenda nyama lakini
Kuna hizi nchi ambazo kwambia nyama nyama nyama. Hawana mchezo huu wa nyama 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 kwa sababu kila kitu ni nyama.
Kivipi?
Nyama nyama nyama, punda nyama, nyama, mbwa nyama.
Chura. Konokono.
Nyama, kila kitu ni nyama. Mchezo ni nyama, nyoka ya kutosha.
Nyoka.
Unamweka kwenye kinywaji fulani hivi pombe kali ile. Anakaa cobra na kuangalia tu hivyo wakati unakunywa ile. Jamani wajanja.
Kwani anakuwa ni yuko hai si anakuwa amemkausha?
Yuko hai wapi? Wamemkausha, wamekufilia mbali. Sijui.
Au anafia ile sumu yake na nani?
Hata sijui. Vietnam kule wanazo kibao hivyo. Wanachukua nge, wanaweka mule ndani.
Nazionaga zile chupa. Hivi why?
Nafikiri wao salama nayo chupa moja hivi ambayo kuna nge ananing'inia hivi.
Acha.
Nakwambia yani.
Sio ndio ile ambayo walimpiga wakaiba.
Ndio iba ile. Watu wabaya.
Ile hebu imagine inauza shilingi ngapi?
Hiyo ni kama kumibia polisi.
Umeona eh? Labda uletewe na rafiki kutoka nje.
Alafu nakaa nayo kabisa na under lock and key. Nafungwa kabisa mbali. Hii ni ya baba na wageni wake.
Kabisa. Sema kweli kama unavyosema, yani kuna nchi ambazo yani nyama kila nyama ni nyama, yani kila
Kila kitu kinachotambaa. Kila kitu ni wewe
yani mpaka akikatiza tu akikosea njia amekwisha.
eti umeona kuna nzi nzi.
Kawuhu. Ukikatiza tu ile kona umeisha.
Eti kuna mdudu ameingia kwenye kinywaji hapo. Eti unaona jamaa anachukua hivi ili aitupe, anashangaa anaweka mdomoni. Oh, this is so safe. Ipo baba, tuongee ukweli bana. Tuongee ukweli. Vipo wadudu.
No.
Wadudu is Hey, wanalika vizuri sana. Tena ukiwakanga vizuri pale, weke na mchuzi mix fulani hivi amazing. Sawa? Weke na pilipili manga kidogo, au sio?
As if.
Kaushe kama inakuwa kama Oh, kwa hiyo unaanza kuchagua sasa.
Kumbi kumbi sawa. Kumbi kumbi, kumbi kumbi watamu, kumbi, protein.
Kwa hiyo unaanza senene.
Senene sawa.
Unaona sasa? Kwa hiyo unachagua aina ya wadudu ambao wanatambaa.
In fact Holland kipindi kile tumeenda tulipelekwa kwenye mgahawa ambapo Wao hawatumii nyama ya kawaida, wanatumia senene.
Yes. Yes. Yes.
Ile senene ndo wanatengeneza ile nani, nyama ya kuweka kwenye burger.
Ndio.
Kwa hiyo unakula burger ya senene. Mimi niligoma kiukweli.
Senene bega. Wewe kwa nini umegoma?
Mimi sipendagi senene. Kuna vitu waga lakini kumbi kumbi nakula.
Senene Senene is the new popcorn. Mimi nakwambia hizi sinema zetu hizi hapa, waanza kuna popcorn na kuna hizi senene zile. Ase ni bonge la
Azimauze pale nani? Kwenye
Kwenye cinema. Kwenye Mlimani City pale cinema. Ngoja mimi hapa na senene kabisa pale. Option. Ase senene ni kali sana.
Kweli?
Sema kidogo mafuta yamezidi. Unajua mafuta plus viti na nini na nini yapendezi. Ndio popcorn inatumika iko dry.
Dry, yeah.
Lakini senene is a vibe. Unaangalia movie hivi, huko na watu wanakula senene. Ah.
Hicho ni ka idea fulani hivi. Ka nje ya box. Okay.
Yeah.
Tutakufikiria. Good morning. Dunduli.